Guys, welcome to my YouTube channel again. Chagal Hawa hapa. Leo tuko kwa mission ya kutafuta Clinton. Juu Clinton alikuwa amekidnapiwa. So nimekuja na afande, twende tujue kwa cameraman ni wapi. Juu tuliambiwa kwa cameraman ni huko. Nilikuwa nimeonyeshwa kwa cameraman. So juu cameraman ndo anajua mali Clinton ako. So lazima tumuende atupeleke mali cameraman na nani Clinton ako. So guys, venye nawaambia watu wengi sana wanaulizia Clinton na hata walikuwa wamewekea cameraman lawama. But venye jana usiku tuliongea na cameraman tukamsikia, tulikuwa tumeenda na afande. Afande si tulienda na wewe huko. So venye tulienda na afande huko jana usiku, enyewe venye cameraman alinipea story, nikaona enyewe si kupenda kwake venye alifanya Clinton akapeana Clinton, si makosa yake. Lakini nitawaambia, nani cameraman atawaelezea pia nyinyi msikie. Sitaki kuambia sahi. So guys, tunataka tuende hivi, cameraman tutanifuata tu, tuende hivi kwa huyo cameraman wa Clinton. So afande, nisikie, unajua jana usiku tulikuwa na wewe, tumeona huyo kijana.
Unaona.
Sasa huyo kijana ndo alikuwa amesaliti huyo rafiki yake, na yeye ni cameraman. So yeye ni cameraman wao mjamaa. So amesaliti huyo mjamaa na anamfanyianga kazi. Sasa unajua venye jana tulimhoji, kuna venye alituelezea, si hata wewe wenyewe umeona hana makosa. So hakuna hata haja ya kumwekea lawama, lakini yeye mwenyewe atajielezea, aambie watu venye kulikuwa na venye kukaenda. So kuna huyu mwingine nisikia kuna boss. Sasa sijui afande, wewe tukifika huko utapiga wakuje backup.
Lazima nipige kelele bwana.
Juu kuna huyo boss wao na kuna mwingine hapo mwenye alikuwa anampiga. So sijui kama walimpiga wakamuumiza ama
Wacha tufike huko.
yeah.
Tujue venye tutafanya. Sababu acha tuingie kwanza tujue. Yep.
Cameraman, kuja tu. Unajua kwake mimi nimeelekezwa huko na siwezi kuwa nimedanganywa. Ndio sijui hivyo. Inaweza kuwa ni hapa. Inaweza kuwa ni hapa. I think ni hapa. Huku kuna watu. Sijui tu hakutoroka. Unajua jana tulimwacha. Anaweza kuwa ametoroka. Ama unaonaje afande?
Acha tuingie tuangalie. Tunaweza pata tujue namna gani.
Kwa cameraman ni huku. Hebu cameraman kuja. Unaona mlango iko wazi. So sijui kama kuna mtu ndani. So tutaingia.
Oh, hapa ndio hii kijana inakaa eh.
Kijana anakaa hapa afande. Sio cameraman.
Ile ya jana tu. Huo. Tuingie tuangalie. Hodi hapa. Hodi hapa. Oh. Wewe. Wewe. Hapa kuna nuka basi. Wewe. Mtu namna gani? Nini tunapiga hodi uitiki bwana? Uko na shida gani wewe? Eh?
We. Cameraman. Wewe uko hapa tu unakunywa pombe alafu na ulikuwa umepeana Clinton.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini hapo wewe. Hata
Sasa ni nini unastuka? Afande, hebu piga huyu kijana ako na upuzi.
wewe. Hebu ongea, unaulizwa kitu na ujibu maswali bwana.
Uko na upuzi wewe. Clinton ako wapi?
Ako wapi?
Anakaa mlevi, unaona unachekea nani?
Mtu hata ni mtu
Clinton.
Unataka kutusmailia.
unanuka bangi sana bwana.
Si ndio?
Wapi mtu bwana wewe? Wapi? Wapi wapi?
Naomba Clinton ako wapi?
Hata leo nilikuwa nimsaidie lakini ni venye bado shift yangu bado
Eh.
Unajua si tukuamini wewe.
ilikuwa imefika.
Unaona hata jana ulikuwa umetudanganya, umetuweka box.
Jana tulikuwa hapo kwa tuambia mna gani?
Ulitudanganya mimi na afande. Afande akaachana na wewe venye ulikuwa umetupia story. So si tujui kama wewe unaongea ukweli ama unaongea uongo.
Sasa unasema ulikuwa unaenda kumsaidia na uko hapo unakunywa pombe.
Hebu toa kofia. Toa kofia. Yale nywele hiyo.
Sasa unajua
Wewe mbona unaongea uongo?
siongei uongo.
Wapi kijana?
Clinton ako wapi?
Nilikuwa niende nimsaidie lakini masaa bado haijafika ya shift yangu ningeenda, lakini
Nini?
Lakini nini?
sijui
Lakini nini? Unajua utakula kofi sasa. Ongea ukweli, kijana iko wapi?
Afande, piga huyu mtu bana. Huyu mtu anapeana rafiki yetu kwa nini?
Kijana iko wapi? Kijana iko wapi?
Na huyo kijana alikuwa mwaminifu kwako. Si ulikuwa unamfanyia kazi? Kwa nini
Wewe sikiza.
lakini unajua kwa ananilipa yenyewe.
unampatiana? Hata kama hakuwa na kulipa, hii haiwezi kuwa sababu tosha wewe kumnini kumsaliti.
Sasa unajua yenyewe mimi ni hustler yenyewe na lazima yenyewe nitafute pesa.
Watu huongea na wanasikizana. Si ati hivyo unampeana unampeana. Unaona sasa hii ni kama amegongwa na akaumizwa.
Wewe tunauliza mara ya pili. Kijana iko wapi? Kijana iko wapi? Utafanya nini?
Ndawapeleka.
Uko usikuwa unatudanganya. Nasikia?
Silete mchezo.
Utapeleka sisi.
Utatupeleka mali Clinton ako.
Ndawapeleka.
Sasa sisi tunataka utupeleke mali Clinton ako.
Mbona hii mtu iko na wasiwasi hivyo?
Sasa
Jana mbona hujakuwa hivi?
na jana ulikuwa unatudanganya hapa hivi ati sijui ni venye sitaki kuambia mafans.
Ya.
Na hiyo kitu yenye ulisema lazima utasema. Si ulikuwa unajitetea hapa yenyewe, si tukaona wenyewe
Sasa unajua yenyewe mmeniamsha hadi
unalala na ulikuwa unaenda kumsaidia.
sasa unajua mpaka ni lazima niongojee shift ifike ndio ni
Sasa sikia, afande atuelekeze maduo kijana wako, si ndio?
Sasa lazima yeye kweli.
Juu hata hawa watu wengine wajui kama si anajua shift yako ndio inafika unafaa kuenda. Sasa tutaenda huko ukijifanya ni shift yako imefika sasa unafaa kufanya nini? Unafaa kukua hapo. Sasa tunataka tuende ndio tuko tumekuta huyo kijana mwingine red handed. Si ndio afande?
Ndio. Sasa unakondoa kondoa macho hapa kama mtu ya bangi.
Haoni hata alikuwa anakunywa pombe.
Hii ni mtu. Wewe kwanza. Wewe mbona unakunywa mpaka pombe hapa? Eh?
Sasa unajua yenyewe lazima hii starehe yangu lazima.
Sasa starehe na starehe gani sasa uko nayo wewe?
Unaona huyu huyu amevuta bangi huyu. Mimi sijui.
Mtu ya bangi hii. Hii inafaa tuende station tuongelee huko.
Sasa hata tuongee story mingi. Unaona jana nilikuhurumia nikasema afande asikushike. Juu kuna ile story ulikuwa unanipea, nikajaribu kusikiza nikaona yenyewe unaweza kuwa labda makosa si yako. Lakini hivi venye wewe unaona unalala hapa badala uende usaidie Clinton.
Lakini unajua bado walikuja wakanitishia yenyewe.
Hiyo sijafurahia.
Nani? Nani walitishia?
Yenyewe Bigi mwenye alitupatia kazi yenyewe alinitishia. Na yenyewe lazima pia mimi nahitaji pesa. Sasa mbele alikuja ameniongelesha kuhusu pesa nikakataa kusaliti Clinton.
Mi nakuuliza tu swali moja.
Ikabakia wamenitishia na familia.
Hapo. Okay.
Sasa ikabakia yenyewe nichukue ile pesa na nikubali kazi juu hakuna otherwise.
Sasa nikuulize. Ulifanya kazi juu ulikuwa unatishiwa maisha ama ulikuwa unafanya kazi juu ya pesa?
Nilikuwa nimetishiwa. Na sasa unajua yenyewe mbele alikuja vizuri akaniongelesha kuhusu pesa nikakataa. Sasa ikabakia yeye wamenitishia na familia yenyewe mimi nikakubali, lakini mimi nikasema kanda kubali yenyewe si pia siwezi toka hivyo. Acha basi nikule hiyo pesa.
Sasa tufanye hivi, hii mtu tupeleke mahali huyo jamaa huyo kijana hapo.
Atupeleke.
Tabidi. Sababu hii mtu
Ah, amka, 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 amka. Hatuwezi kukuhurumia wewe. Kuja, kuja.
ni mtu gani bwana? Hebu chukua kofia yako. Na kama hapatikani ujue ndugu yangu na station.
Ukikosa usipotupeleka huko lazima utalala ndani kamera.
Tukubembelezi. Twende twende.
Hata kama unasema ulitishiwa,
Nani anafunga hapa ama iko sawa? Nyumba iko sawa? Funga funga. Mtu unanuka bangi tu hii. Na jana ulikuwa tu salama, tukikuja hapo ukatuongelesha mzuri. Eh? Wewe ni mtu wa wapi kwanza? Umetoka wapi?
Mimi nakaanga tu hapa.
Unakaa hapa? Hebu twende. Ambako hata haina.
afande ndio uchunge siepe.
Hawezi toroka. Hii niko nayo mtu. Twende peleka sisi.
Sasa hata tumefungiwa gate.
Akitoroka ni risasi tu. Kwani inabembeleza yeye? Hata siweki ya pingu. Nini?
Ni kama kuna mtu amechukua kifunguo.
Haya, enda kifunguo.
Mtu gani?
Afande acha ende kifunguo.
Oh, nimeiona.
Fungua fungua. Akitoroka ni risasi tu. Hakuna kubembeleza yeye. Hata tukuweki pingu.
Ya, anaweka maisha ya mwenzake risk.
Tunakaa namna gani bwana?
Unajua afande, huyo kijana amepigwa vibaya sana hadi anamwaga damu.
Wacha tupeleke mahali yako. Hii hata inaonekana ilikuwa tu hapo. Funga funga funga.
Pande twende. Sasa fungange.
Funga, funga, funga.
Afande.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa nakuuliza.
Okay.
Unaona huyu kijana kama ako innocent?
Hii.
Kwa hiyo story alikuwa anatuambia jana.
Hapana, hii kijana bado yuko ndani.
Anakaa innocent. Juu jana alikuwa anasema alikuwa ametishiwa maisha, wakasema wataenda waue familia yake asipofanya hiyo kazi alikuwa amepewa.
Okay.
Sasa hapo si anaweza kuwa anakaa innocent.
Naweza kuwa innocent hii kijana kwa sababu
Ulikuwa unatishiwa?
Mm. Walikuwa
naye
Walikuwa wanasema aje?
na tishio, walikuwa wananiambia, unajua niko na mtoto mdogo bado. Walikuwa wananitishia, wanaweza chukua mtoto wangu nisipofanya kazi.
na nikuuliza hivi, kama umetishiwa mbona hujakuja kuripoti?
Ikabakia Sasa unajua hiyo mimi walikuwa wameniambia nikikuja polisi, watamuua.
Wataua mtoto.
Eh,
Afande, unajua ni kweli ako na mtoto, hata si umeona hata mapampas pale ndani.
Nimeona. Mtoto wako yuko wapi?
mtoto wangu ameenda kidogo na mama yake.
Okay.
So alikuwa anatishia familia yako.
Eh, sasa ikabakia kidogo ni watume mafichoni.
Lakini usijali. Unaona sasa hivi tumekuja na afande. Si unaona hata jana tulikuacha. Ulikuwa unafaa kwenda police station. Si ndio afande?
Ni kweli nilikuwa nipeleke yeye.
Lakini hivyo venye ulikuwa unatuambia story, hata sisi tumejaribu kukuelewa, si kupenda kwako, unaona? Lakini sasa hii utafanya vizuri, usiogope sasa hii. Kuna afande hapa, utupeleke mahali Clinton nako, basi tutasikizana.
Itakuwa mzuri hiyo.
Na watakufanya kitu.
Kama unaogopa?
Naogopa hii.
Unaogopa nini? Niko hapa bwana. Unaogopa kitu gani?
Naona
Usiogope na afande ako hapa.
Eh? Tunahofia maisha yenu yote.
si tukimaliza si bora tu ataniangalilia hii juu familia yangu bado hii.
Kwa hivyo ukiogopa ni shauri yako.
Usijali, hata ita backup watakuja kwa nini?
Mimi niko hapa. Mimi niko hapa. Kitu yote kikufanyikia nitakuachia namba yangu ya simu unanipigia tu. Mimi nakuja.
So usiogope. Wewe tu tuende tupeleke mahali Clinton hapo.
Wewe tupeleke.
Sawa.
So kama na utatufuata tu atupeleke.
Ni sawa? Twende tu.
So unaona hata kama unatishiwa, unanijua mimi, unafaa kukuja uniambie Hawa kulikuwa hivi na hivi na nimetishiwa maisha na nikaambiwa nifanye hivi. Unaona? Mimi ungeniambia at least ningekuja nifanye nini? Ningeleta usaidizi mapema.
Ningekusaidia. Sasa ukiogopa ndio utaumia tu.
Ungesaidiwa.
Afadhali kusema kitu mapema.
Sasa unaona wanakukosanisha hata na Clinton na mmetoana mbali.
Eh.
So wewe utatupeleka tu pahali Clinton nako. Umesema huyo kijana mwingine hapo huko.
Kwa
Hiyo ilikuwa shift yake.
eh.
Na huyo bosi wenyu wako wapi juu haonekani?
Bado hachukui simu, hajakuja.
Achukui simu.
Eh.
Mbona achukui simu na nienda alikuwa anawapea kazi?
Si venye alisikia tulimwambia tu tumemchukua Clinton. Hivyo ndio aliacha kutuongelesha.
Afande, unajua wako na boss.
Na hiyo voice iko wapi?
So guys, juu ni mbali, si ndio?
Hebu kuja.
Eh, ni mbaya.
So guys, tutaenda nini kidogo ndo tuweze kukeep time. Juu hatuwezi enda hivyo na nini? Cameraman.
Sasa twende atuonyeshe mahali kijana iko.
Tumetembea. Unaona hadi venye mguu zimechafuka. Nakwambia ni mbali. Na mlimpeleka aje mbali nyinyi?
Sasa unajua ni kazi tu.
Huku kwote. Guys, walai tumechoka. Tulikuwa tumepanda.
Hii location tulipewa bado na yeye mwenye alitupea kazi. Yeye ndiye alituambia tumlete huku.
Guys, walai tumepanda gari tukashuka. Unajua imebidi tumeenda off camera. Sasa hii tumefika hapa ikabidi tumehakikisha, lakini pia wenye gari imetushukishia huko imebidi tumetembea mguu. Tumetembea huko kwa machoche huko. Tulikuwa tunaogopa hata tukuibiwa. Huku ni kwa hizi. Sasa huku ndo wanatekanga nyara watu na wanawaleta hapa.
Hapana, mi ni mara ya kwanza.
Afande, si unaona?
Naona hii ni mahali mbaya sana hapa. Eh?
Unaona kuna kaa aje?
Sasa nikaa kuua tu mtu, kuleta mtu hapa.
Kunakaa vibaya sana. So, cameraman.
Sasa tupeleke.
Wewe si ndo unatupeleka?
Eh, ni hivi.
Usijaribu kunini kutoroka, tunakujua wewe.
Kidogo. Sasa nikiachilia yeye atatembea tu, piga risasi. Yaani bosi yenu ndiye ameambia mlete watu hapa eh.
Mm.
Bosi wao.
Hii boss, hii boss tutapata hapa.
Wewe lazima hata labda tunaweza mpata hapo. Ukimpata hapo afande, wewe unafaa kumshika. Si ndio?
Lazima nishike.
Kama anateka watu nyara, alafu anapea watu kazi ya kukuja mpaka huko.
Hata hii ni nyumba amenunua, sio? Anafanyia kitu.
Hizi si naona ni kama ni manyumba za watu. Guys, si mnaona tu venye cameraman ametuleta mbali. Unaona? Sasa anatuambia ni huku. Ni huku ama?
Eh, ni hapa.
Kwa nini inakaa ni kama
Ni hapa.
Ni hapa.
unashuka ama unatudanganya?
Lakini mi naona hatugeenda hivi wote. Juu atatuona atoroke.
Kwa nini watu waone watoroke?
Sasa atatoroka, mimi niko hapa, si nitapiga risasi. Wewe twende.
Si unajua bado kuna njia ingine
Iko njia nyingine.
Njia ingine gani?
nyuma.
Huku kuna ni huku kwa hii building.
Eh,
Ndio ako ndani. Uko sure?
eh, niko sure.
Sasa wewe unataka tukutrust aje? Unajua unaweza enda huko.
Sasa si wewe tutaingia na wewe hapo.
Hapana.
Alafu yeye aende angalie.
Mimi lazima tuingie na afande.
Tunaingia wote, tunaingia wote nani?
Juu mnaweza niambia niingie hapa alafu ikue story nyingine mnanigeuzia sasa.
Ah, lakini unajua hii tukiingia hivi kuna njia ya nyuma tulikuwa tumewekewa yenyewe, ndio hiyo kukiharibika unaweza.
Tutafanya hivi, tunaingia pamoja. Kwani atajuaje tuko hapo? Atajuaje niko hapa?
Unaona tu askari, unaona hajavaa uniform, ukimwambia asivae uniform asijue.
Kwa sababu wewe ukiingia itajulikana tuko hapa. Sasa itabidi tuingie wote, tukamate yeye akiwa hapo.
Sasa unajua mimi amenizoea, anajua tunafanyanga kazi na yeye. Tukiingia na wewe twende kwanza tumconfirm. Yeye akituona mimi na wewe hawezi kimbia, lakini akiona
Sasa mimi nauliza, what if tukienda na wewe?
mkubwa atakimbia.
Juu mimi unajua mimi sikutrust. What if tukiingia na wewe alafu unigeuzie?
Asiwezi. So already mnajua kwangu na unajua mimi niko na mtoto, siwezi kimbia.
Hakuna haja. Hakuna haja. Mbona hutaki tuingie pamoja tukiwa hivi?
Juu anaweza kimbia.
Haizi atakimbia.
Hawezi kimbia ile, hawezi kimbia.
Ama afande wewe unaona aje?
Wewe tuingie ama?
Unaona ubaki nje kidogo.
Angezunguka tu aingie kwa hiyo njia.
Asimame hapo.
Eh, simame aingiange polepole na hiyo njia, si tuingiange na hapo.
Ndio tuana.
Eh, ndio juu anaweza kimbia.
Afande unaona aje hiyo?
Kwa hivyo mimi nizunguke huko ama niingie na nyinyi?
Ama basi utazunguka hapo kama anasema kuna njia ingine na hapo, so ndo asitoroke. So si tuingie na hapo.
Wacha mimi nizunguke huko basi. Sasa mtu asitoroke.
Sitatoroka.
Haya.
Ni hapo.
Mimi niingie pande hii sio?
Sawa.
Eh, afande wewe utaingia tu hivyo.
Ingia hivyo.
Tuone. Sasa wewe umesema tuingie kwanza.
Eh. Eh.
Afande, kuna mlango pale. Hapo, si unaona kuna mlango hapo? Hapo ndo utaingililia. Alafu sasa mimi nakwambia uko sure ni huko?
Eh, ni huko.
Unaweza ingia huku.
Eh.
Guys, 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 guys,
Nyinyi mtaingilia hapo.
Wewe unaimba imba hapa wewe.
guys.
Unaimbia nani hapa?
Umesikia? Ako huko.
Huko hakuna babako, sawa?
Mtaingilia hapo, mimi niingilia hapo.
Eh, utaingililia hapo
Eh.
Hata
afande.
Si.
uimbe utajua kwa kutakusaidia wewe. Unaimba nini? Wewe Mungu wako atakusaidia.
Cameraman,
Sasa wewe
utafuata.
Nini utafuata askari, sisi tuingilie hapa.
asipotuma pesa atakuwa nimekuua leo wewe.
Guys.
Unaimba unaimbia nani?
Ah.
Hey, wakati hey.
Ngoja, ngoja, ngoja. Shika, kamata.
Yahweh,
Wewe simama wewe.
you are Yahweh,
Amekimbia.
Guy.
you are Yahweh,
Guy, cameraman, kwani ulikuwa wapi?
Ndio Clinton.
you are Yahweh, you are Yahweh,
Guy, amekimbia. Sasa cameraman.
Wewe ni mtu bwana.
you are Yahweh.
Wewe simama hapo wewe. Hebu kuja kuja.
Guy,
Kuja kuja kuja. Umetoroka na mzigo. Wewe simama. Ingia huko, ingia huko. Wewe. Uko naambia kwa ile sasa eh? Wewe. Wewe. Wewe.
Kijana ndio huyu huko.
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh.
Afande, si unaona venye wamemuumiza.
Unaona hii kazi wanafanya hapo? Eh?
Cameraman.
Wewe ndio ulete mtu hapa eh?
Hebu mfungue, mfungue.
Hawa.
Eh?
Ufanya vizuri kukuja.
Aki.
Fungua, fungua, fungua.
Tunamfungua.
Fungua.
Mmejuaje huku mahali hawa?
Tunamfungua.
Tumeambia tumeforce huyu cameraman wako akatuonyesha mali huko. Sasa si tuko tunajua uko hapa.
Si unaona hii mtu ulikuwa unatetea.
Huyu sasa si anasema ati yeye alifosiwa akatishiwa maisha.
Hawa watu wamenipiga. Kuna kijana fulani hapo Mapengo hawa.
Eh.
Huyo kijana Mungu amlaani.
Kijana mweupe hivi ama? Mweupe hivi ama?
Kwa hivyo hiyo
Kuna kijana Mapengo tu sijui.
Ni mweupe hivi, hujaona sura yake?
Mweupe mweupe kidogo hivi.
Juu kuna mwingine mweupe mimi nilimpata huko kwako.
Na kuna mwingine mweusi hapo pia mrefu huyo.
wewe nauliza hivi, hii mtu imetoroka ndio bosi yao, sio?
Nasikia kuna bosi wao.
Shika tu hii bosi. Hebu simama twende, simama.
Acha tumpeleke hospitali hataweza
Huyu mtu ameumia sana.
Tapeleka hospitali.
kuamka.
Ameumia sana.
Wewe.
Amka.
Hebu jaribu tu kidogo. Jaribu tu.
Kwambia mbavu.
Eh? Tatizo na hii watu. Ngoja tu shikilie. Tuitishe gari ama namna gani?
Hawezi toka hapo. Acha tu atulie hapo kwanza tuone venye tutapigia askari, tutaita gari ikuje mchukue juu hawezi tembea, huyu ameumia.
Hebu atulie kidogo. Mtu ameumia bana.
Tumpeleke hospitali.
Eh.
Hii bosi inabidi tutafute. Itabidi tutafute hii bosi.
Pole pole.